Asubuhi ya leo Bwana Mtakatifu, tunakuhitaji wewe ni Mungu.
Katika jina la Yesu. Bwana ni wewe Jehova. Katika jina la Yesu.
Mfalme, angalia mioyo zetu asubuhi ya leo Bwana.
Bwana ni wewe Jehova. Bwana ni wewe Asubuhi ya leo Tunaliinua jina lako tukisema ni asante Baba.
Angalia Bwana mawazo yetu asubuhi ya leo Yesu. Angalia nafsi zetu asubuhi ya leo Mfalme. Baba, tunajisalimisha kwako tukiwa watenda dhambi.
Tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo tukisema ni asante Baba.
Tuna na makosa asubuhi ya leo Bwana. Baba, tusamehe, wewe ni Mungu wa rehema. Tutakase na damu yako iliyomwagika Kalvari.
Roho ya ninakataa roho ya ninakataa roho ya kujivuna mbele zako katika jina la Yesu.
Tuumbie moyo safi asubuhi ya leo Bwana, moyo wa kubondeka na kunyenyekea kwako Mfalme. Wewe ni Mungu wa rehema Jehova.
Nimekuwa kunung'unika mbele zako Baba, ninakataa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakuabudu maana hakuna kama wewe. Asante Mungu kwa nguvu zako.
Baba, naomba ukanifinyange asubuhi ya leo, ukaniponye ponye Jehova, ukanifinyange King of Glory, in the mighty name of Jesus.
Asante Yesu kwa upendo wako. Lako litukuke Mfalme. Yesu, tunapoenda kulisikiliza neno lako Mtakatifu, ukatawale zetu, ukatakase mawazo yetu Mfalme.
Ninakualika ndani ya maisha yangu ninakualika chukua usukani kwa maisha yangu, chukua usukani in the mighty.
Mnenaji wa asubuhi namleta kwako Mfalme. Baba, moyo wake anene nasi, neno hilo likatujenge na kutusimamisha, likawe la manufaa katika maisha yetu. Baba, asante manake umemwandaa Yesu. Jina lako lihimidiwe Mfalme. Wewe ni Mungu wa rehema, kuna kama wewe Baba. Ni asante wako, asante kwa upendo wako, asante kwa uwezo wako Mfalme. Wewe ni wa ajabu Mungu, unastahili Bwana. Asante Yesu, asante Mtakatifu. Thank you Jesus, thank you Father. Baba, asante kwa ukuu wako, asante kwa upendo wako Mfalme.
Asante Mungu wa ajabu kwa wema wako Baba. Asante Mungu wa ajabu kwa asubuhi ya leo Baba.
Wewe ni mwema kwetu Mtakatifu, unastahili Jehova, hakuna kama wewe Bwana.
Naliinua tu jina lako tukisema ni asante Baba.
Baba, ni asante kwa mioyo iliyo mahali hapa.
Tunalitukuza tu jina lako asubuhi ya leo tukisema ni asante Baba yetu.
Baba, asante kwa kila mmoja, Mfalme wa rehema.
Asante Mungu wa ajabu kwa wema wako Baba.
Wewe ni Mungu wa amani Jehova, wewe ni mwingi wa rehema Mfalme, fadhili zako ni za milele.
Asante Mungu wa ajabu kwa kibali cha maisha Baba. We worship you and adore your name Father.
Baba, ni asante kwa ajili ya mioyo zetu.
We glorify your name this morning, Almighty Father.
Wewe ni wa ajabu Mungu, tunakuabudu Baba.
Thank you, King of Glory.
Nani kama wewe Yesu? Baba, ni asante Mtakatifu, unastahili. Asante Yesu, asante Jehova, asante Mfalme. Baba, ni asante. Karibu sana Pastor Milika kwa ajili ya neno la asubuhi. Tumpigie makofi anapokuja. Asante, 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 asante. Karibu sana, karibu sana Pastor. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asubuhi ya leo niko na furaha kuu kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. You may get seated. Yangu tu nitaongelea. I like to congratulate those people who made to the kesha. It was very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kesha ilikuwa ya nguvu sana. So in that kesha tulikuwa tunauliza swali, why are we sleeping? Bwana Yesu asifiwe. Tukashindwa, are we sleeping and yet we are awake? Tunatembea na wanatuuliza, why are we sleeping? And indeed when we were sharing that word, kweli tulijikuta in one way or another we were sleeping. Bwana Yesu asifiwe. Because the time we think that we are awake, but we are not praying, we are not coming for the fellowships, because the Bible tells us that. Yani tusiache kukongamana. Let us not stop fellowshipping. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuja hapa Tuesday yenyewe hakuna watu. Kumbe tumelala. Masaa ya maombi watu hawapatikani, tumelala. Hii mwaka tangu ianze, I remember we had a joint fasting when we were entering in this place. Have we had any other joint fasting kweli? We were sleeping. Bwana Yesu asifiwe. Now it's a wake-up call that we have to wake up.
Na tuamke na tusimame. Bwana Yesu asifiwe. We saw last Sunday tulikuwa na mgeni akatuchallenge, akasema if hatungekuwa tunalala huenda hii hall ingekuwa imejaa mpaka imeoverflow. Because we are not going out evangelizing, we are sleeping. So hiyo neno vile walituhubiria nikasema yenyewe we are sleeping. And I promised Bishop, nikamwambia we are no longer going to sleep. Are you with me? Mko pamoja nami? Hatutalala, si ndio? Na tukisema hatutalala, si wanasema mti unajulikana kwa matunda, si ndio? Sasa watataka kujua tumezaa nini ama ni nini itaonyesha ya kwamba hatulali. Bwana Yesu asifiwe. So today we are going just to share a brief verse from the book of Praise the name of God. Tunaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha Luke verse 6, 43 to 46. Anybody mwenye amepata?
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 6 mstari mdogo wa 43 mpaka 46, Biblia inasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri.
Sita.
Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Amen. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, here we are, Jehovah God. We have come before you this morning with thanksgiving. Thank you for the gift of life, Jehovah God. As we are going to share your word, Jehovah, may you use me just as a vessel, oh God, to convey this message to your children, Jehovah God. Forgive us our sins and accept us once more, Jehovah God. We thank you and we magnify your holy name. For in Jesus' name I pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So, the Bible inatuambia kwamba mti mzuri tutaujua nini kwa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona mti imeflourish, iko very green, lakini unapoenda ukiangalia inaendelea tu kuzaa matawi mazuri, lakini hakuna matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hiyo story ya kwamba Yesu alipokuwa akipita akienda Yeriko, akaona mti, akashangaa huyu mti hauzai. Lakini aliposema ya kwamba ukatwe, wakamwambia hapana, let us give it time. Bwana Yesu asifiwe. So that we may see whether it will bring forth fruits ama haitazaa. Bwana Yesu asifiwe. So we are in the vineyard of God. Na sisi kila asubuhi mpaka jioni ripoti zetu zinapelekwa wapi? Kwa Mungu. Ndio leo Milka niko hai. Am I fruitful? How will people know that I'm fruitful? Maybe outside there where I'm staying, there is somebody mwenye ako na need. Lakini nikiangalia nasema, it's not mine. Hiyo ni yake na unamuacha. Sasa hapo ripoti inapelekwa, there was a chance for you to be fruitful somewhere, lakini You did not seize it. Bwana Yesu asifiwe. So in whatever we do, it's not a must that you are doing for your fellow Christian. No. Sisi we have been sent in the vineyard of God to bring forth good fruits. Bwana Yesu asifiwe. There are many people languishing outside there. Lakini unaogopa. Unamwambia huyu mlevi hiyo ni yake. It's not yake, ni yetu. Sasa tukimuona, let us move near, let us talk to them. Alafu Biblia hata inatuambia kwamba when one soul comes to Jesus, huko mbinguni malaika wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. So let us go there, outside there be evangelist. Bwana Yesu asifiwe. The Bible inasema to be a good fruit, a good tree, we have to bear fruits. Bwana Yesu asifiwe. So naona kama watumishi wa Mungu walipokuwa wanaenda, yes, they faced hostility. Ya kwamba kila kwenye wanaingia wanapigwa, kula, yani wakipreach hapa like in Ephesus walienda wakipreach, bado tu watu waliinuka wakawafukuza. The more they were being persecuted, the more the word of God spread. Lakini sisi tukipersecutiwa tu kwa kitu kidogo, ati mtu amecomment tu, leo Milka wewe umeimba sauti mbaya. Unafanya nini? Unarudi unakaa. Oh, mtu fulani alinisema. It is the highest time. Sasa ni neno la Mungu lizambaye. Bwana Yesu asifiwe. Correcting someone, it does not mean that unamchukia au mchukii, lakini unataka akue better. But now when we are corrected, tunakufa moyo, tunasema why? Why, no, why me? Mbona aliniona mimi? No. Maybe the Holy Spirit inataka uchange. Kuna potential ambao unabeba katika maisha yako. So Mungu anataka kureveal. Na hawezi reveal when you are in your comfort zone. Lazima utoke. Sasa utaomba sana, utasoma neno sana, utasengenywa sana. Ndiposa, yani hiyo when you don't listen to those sounds, ndio utafanya nini? Utainuka. Bwana Yesu asifiwe. So like kuna mtangazaji mmoja alikuwa anasema, they were sharing, wakasema, tell us something you like most and something you don't like. Yeye akasema yeye anapenda sana watu wakimsengenya. Na kitu yenye hapendi sana, hapendi kukaa katika yani groups za watu hawaendelei. Sasa wakamuuliza, mbona wakusengenye sana ndio furahie? Akasema when they backbite, they are pushing you ahead. So unaona wanakubite nyuma, kumaanisha ukisikia uchungu, so you will move forward. Utaendelea kusonga. Ndiye anasema I like that. When they backbite me, then they push me ahead. Mpaka nikapata it is a challenge. Sisi tukisengenywa, unakaa chini sasa unaisha nguvu. Kumbe they are pushing you to your destiny. Bwana Yesu asifiwe. So let us not be, yani be hard, yani tusikue watu wa kuvunjika moyo haraka. Let us stand. Jesus mwenyewe, we take, the Bible says we have to emulate, yani tufanye kama Yesu, yani tuchukue mfano wa Yesu. Hakupendwa na alifanya yote mazuri na hakupendwa. Bwana Yesu asifiwe. So ndiposa tuzae matunda mazuri. Ako kamuti ketu, yani iye utu wa ndani ambayo tuko nayo. Let us not faint. Bwana Yesu asifiwe. Tusiachilie ya kwamba ati, oh, mtu fulani amenisema ama kitu fulani nimefanya hawaoni. You can come here in the church. Labda wewe unakuja unapanguza and we don't appreciate you. It's not us. The owner of this house anakuappreciate in secret. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship. You can come here, sing, watu wapone. It's not a mandate for mom ama apostle to appreciate you. The owner is seeing. Na utaona tu everything yenye unajaribu inafunguka. And yet nobody came and say, ah, Mercy, you have done good. No. It's God who is our rewarder. Bwana Yesu asifiwe. So tufanye tu mazuri, tuendelee kuchochea ako kamti ketu kazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. So here when we examine the fruit of your life, Jesus hapa anasema simply a simple image of tree, lakini si mti, ni utu wetu wa ndani, roho yetu ambayo inafanya nini? It will determine.
Unaweza ona mtu anakwambia, "Ah, nakupenda," lakini when you see, wanasema our body language, si ndio? Inasema vingine na mdomo inasema vingine. Unaweza ona tu useme huyu mtu haniambii ya ukweli, ha reflect what is inside. Maybe unasema praise God, na kwa roho unasema your body language is not, yani haiendanishi na maneno yenye unasema. Ndio Bwana, ndio Yesu akasema, mbona mnaniita Bwana Bwana na hamtendi vile nataka? Aliona ndio wanaita Bwana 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 Yesu, lakini wakiangalia matendo haiendeshani. Ndiposa alisema, mbona mnapenda kuniita sana Bwana Bwana, na yet you do contrary to what I say. Maybe akisema omba hatuombi, and yet tunasema we are saved. Akisema saidia, unakuta mtu ako hapa anahitaji wewe umsaidie. Tunaona like that man who was moving from, was it from Jericho to whereby a good Samaritan alimpata. Wanasema man of God alipita akamwona ameanguka, akapita tu akaenda, but only a Samaritan who came near akaona, akambeba, akampeleka na akasema I'll pay every bill. Unaona mtu mwenye hata hakumjua Mungu, lakini watu walimjua Mungu, lakini wali bypass. Let us be a brother's keeper. Ukiona mtu anaenda chini, let us move near, tumuongeleshe, labda ako na shida yenye haezi solve, ama hata anahitaji somebody just to listen, amsikize tu. Yaani mtu tu uende ukae chini aongee aongee, wewe umemsikiza mpaka unaona mtu anapona. Bwana Yesu asifiwe. As we are going around kufanya hii mambo ya depression, yaani mtu anataka tu umsikize tu. Like yesterday I had a case whereby a mama alikuwa sijui nini na mzee wake, so anaongea mingi. Huyu mwenye tuko naye akasema, ah, sasa yeye anaongea sana. Nikamwambia anapona, wacha tumpee masikio. Aliongea aliongea almost one hour anaongea non-stop. Mara wafanyikazi ndio wazuri, yeye hanioni, sijui nini. Nikamwambia let us give her an ear. At last tulimwambia tu simple, tukamwambia boma ni yako, boma si ya wafanyikazi, na mzee wako hata akifavor mfanyikazi still he'll come back to you. Na aka cool down na akasema hata alikuwa amefunga business yenye alikuwa amefunguliwa, akasema sasa Monday ninaamka naenda kufungua. Mpee tu atabike yote, moyo upone, lakini ukimstopisha hiyo kitu ita keep on kumsumbua. So we are just here. Unaona, just an ear imeokoa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. So let us be there for our brothers. Bwana Yesu asifiwe. Also tunajiuliza, what does my life reveal about my heart? Roho yetu ina, yani the more unafanya ama yenye unasema ina reveal what is inside you. Maybe uko na kihasira, sasa ukijaribu hata kunena jambo mzuri utashtukia tu maneno yako imereveal moyo wako vile uko. Bwana Yesu asifiwe. So hii the Bible hapa inatuambia ya kwamba we have to guard our heart. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaguard aje mioyo yetu? Let us shun from mambo mabaya. Ukiona ukiingia mahali kuna sengenywa, excuse yourself, moyo wako hautakwazika. Lakini ukikaa hapo usikize usikize, inaingia wapi kwa moyo? Ndiposa wanasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia tu neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So huenda kuna imani potovu, utaweza enda usikize mambo yako contrary, utajikuta you are off. Tutaona viti ziko hapa, fulani hakuji kwa sababu alifanya nini? Alisikiza mambo yenye ilimuondoa katika uwepo wa Bwana. So let us be very careful. We might have friends, lakini those friends ukiona ananena sana negativity, please, kama huwezi mstopisha, flee. Bible inatupea uhuru ya ku flee away from the devil. Bwana Yesu asifiwe. It's not that umemkataa ama umemchukia, but you are guarding your heart. Bwana Yesu asifiwe.
Also, fill your mind and heart with scriptures, prayers, gratitude and compassion. Bwana Yesu asifiwe. Tukijaza mioyo yetu, hata unaona mtu akiosha vyombo anaimba tu wimbo wa Mungu, akitembea kwa njia ana hamu tu neno, yani you feel you are relieved. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko unatembea unasema fulani alinisema, ngoja nitapatana na yeye. Unaona hata unaweza gongwa na gari because mind yako haiko straight, but when you allow God, ako kawimbo, yani the more unatembea you feel good. Hata mahali penye unaenda breakthrough ina happen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umejaza akili zako na moyo wako furaha ya Yesu, neno ya Mungu. Hiyo wimbo ukiimba tu, it's a yani consolation. Maybe you are going through a tough situation. Instead of crying, ama instead of going outside there, weka wimbo. Ama chukua tenzi za rohoni, imba. You'll find your heart inaenda hiyo uzito ikikuondokea. Bwana Yesu asifiwe. So in this world, the Bible inatuambia, yani hatujakuja ya kwamba tuenjoy. Wanasema shika upanga wako. Upanga wako ni nini? Neno la Mungu. It will fight all nini, vita zote zenye zitakuja njia yako ukiwa na upanga wa Mungu. Because ukikwasika kuja hapa, we have all solution in the Bible. Read the Bible, then utakuta you have a solution. Bwana Yesu asifiwe. You can go to a neighbor, labda unamwambia kama huyu alikuwa anatuelezea jana, tunamwambia pack and go. Why are you waiting? Leave them with the workers. No, hapo utavunja. Wewe mpe time aongee, aongee, and through kuongea mtu anapona. Bwana Yesu asifiwe. You can even enter into your house. Lia, pour out that sorrow. Alafu unakuta moyo wako umepona na unajirejelea. Bwana Yesu asifiwe. Hasty decisions most of the time ina lead out because unaamuka tu hivi unafanya kitu then you regret. Whenever you are sad, take time. Chukua muda wa kuamua. Unaonanga tu mtu ako na hasira anaamua tu haraka, alafu akikuja kujirudia anasema singefanya hivyo. So take time. Let us call on God, ask on God anything. Anasema he will be together with you. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona hata tunaweza iona in Matthew 7:16 up to 20. Somebody read for me. It just says about the fruit, by their fruits you shall know them. Unaona, yani hii Matthew pia inatuelezea kwa matunda yenu. Yani what I bear, mtaona huyu mtu ni mzuri. Maybe huko nje, hapa kanisani niko poa, lakini ukienda kwa plot sifa yangu wanakwambia na huyu kanisa yenye anaenda ni gani? Matunda yangu imeonekana wapi? Kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Another reference tunaipata in John 15:1 to 8. Also inasema about Jesus, the vineyard, believers that believers, the branch. We, yani it's talking about in the vineyard of God, the branch yenye inazaa sana. So unaona kama uzai sana, tutajua matunda yao, tutakujua jinsi ulivyo. Maybe whenever you go, like right now as we are doing depression, many of us, we don't have clients because of what? We don't associate with the people. Wewe unasema sasa nitaenda aje? How will I stoop nani now low? Like we have our sister from Gate B. Anasema sasa, how will I approach people? How will I get clients? Nikamwambia kwani wewe uongeangi na watu? Ati sasa nikienda kwa mtu ataniona aje? Nikamuuliza na wewe unaishi aje na watu hapo mahali unakaa? Ati mimi wanakaa tu kwangu. Nikitoka kwangu niende biashara zangu nirudi. Nikamwambia no, we have to talk to people. Labda mtu ako na solution yako na wewe hujui. Nobody is self-reliant. Hata ukiona hao wadosi, hakuna mtu amejitosheleza. Ndio wakasema, unaona hata mtu akikufa huko village, mtu mwenye ako so prominent achukuangi jembe yake akajilimia kaburi, lazima ata need somebody.
Na wale watu tu wenye ata need ni wale watu hata wajulikani. So we need each other. We are not a mountain ati nimesimama tu hapa, hapana. We have to associate. So nikamwambia just try. Sasa tukitembea na yeye akiona tunasalimiana, anaona ni jambo geni. Na ni mtu ameishi huku. Kumaanisha nini? Yeye is somebody mwenye, yani sijui ni kama ako self reliant ama ni uoga, lakini for these 3-4 weeks tumekuwa na yeye. Saa hii anaanza kuingiana, hata angeingia mkiwa kwa mkutano anaingia tu na anakaa pale. Sasa tunamuuliza what's not happening? Anasema yeye ni wale watu wanaitangaje kwa kizungu, wale watu they don't like to associate. Hao sasa nikamwambia you have to come out my friend. If you want to do this job, toka, utaongea na watu wote. Si unaweza ona mtu ako well dressed lakini ako na something yenye ana need somebody amsaidie. So let us go outside there, be good evangelists. Let us encourage one another to come. Let us pray. Let us fellowship. Let us walk this walk of Christ. Bwana Yesu asifiwe. So tusichoke kutenda mema. Tunapotenda mema, tunapoenda kwa Mungu, tukimuita yeye anatuitikia. Bwana Yesu asifiwe. So let us be brothers keeper and also examine whether our action aligns with Christ. Matendo yetu inaendana sambamba na neno la Mungu. Maybe mimi nimeokoka, lakini matendo yangu wanasema you are a, if somebody can charge me, it's me that can charge myself. Yani mimi ni I'm a prophet of myself. Mtu anaweza tembea aseme Milka ni mzuri na kumbe I know my bad side. Mimi I'm a short-tempered person. So unaona, mimi ninajua lakini watu wengine they don't know. So because God has given us that chance, let us examine ourselves. Alafu tufanye nini? Tujiite kwa mkutano, tujue vile tutafanya. Na we have been given us an assignment. Let us go outside there and evangelize. The word of God inatuambia evangelists ndio wako among the fivefold ministries. So kuna evangelist, kuna pastor, kuna prophets, kuna apostles na kuna teachers, si ndio? Hao they are of the, yani according to the word of God, hao wako na hiyo gift, but everybody in the body of Christ is an evangelist. Unaenda unaevangelistia bwana yako, si lazima ukuwa an evangelist by the word of God vile imesema those fivefold ministry. We just speak, it's a word of mouth. Muencourage, mwambie kuokoka ni kuzuri, twende kanisani. Utaona maybe umenyamazia watu na they were waiting for you to call on them. Yaani uwaambie tu, wanasema na huyu anaendanga wapi? Lakini siku ile utafunguka tu useme twende church. Utaona you have a multitude behind you na watu haukuwa unajua. Bwana Yesu asifiwe. So let us be fruitful in the vineyard of God, and God, when he sees that, he is going to bless us. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana na tuendelee kufanya hii kazi. The way to promise Bishop, let us wake up, let us have prayer teams, let us have evangelist teams. So mnaona Kawangware kuna mtu anaamka anasema I'm Cynthia, I'm an evangelist. Where are we? Let us have such like teams. Let us go. When we go outside there, we may face resistance. We are not the first ones. Hata Yesu mwenyewe, hata watumishi wake, they faced resistance kabisa. Watu waliwakejeli, lakini through it all, watu walikuja tu kwa Mungu. The word of God spread. Alafu ikafanyika nini? Hata sisi tukapatikana. So tusiogope. Let us form such like groups, prayer teams. Let us be vigorous. Yaani tuamuke na tushike neno la Mungu. Tusichoke. These are the last days. Satan anakimbia aokoe wake, anyakue wake. So let us not be weak. The Bible inatuambia for the weak, God is going to give us strength. He is going to strengthen us. So let us not grow weary, but let us grow strong. Whenever we face, tukiface magumu, breakthrough iko. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, mimi niliangalia usiku.
Wanasemanga usiku wa manane, si ndio? Kukienda kukucha ndio saa 10 ifike, kuna kuanga na giza ingine, hata ukitembea uoni mtu, utaona tena asubuhi imefika. Bwana Yesu asifiwe. Huenda tunaogopa hiyo giza, mwanga iko mbele yetu. So let us stand. Maybe God amekuchagua wewe kama chairman peke yake tu ataokoa hii kanisa, ama Juliet. Mungu amekuchagua hii kanisa ifanye nini? Iokolewe. Stand up. Let us stand up, hold one another. Let us go. It's not us, but God akiona tumeamka, naye atafanya nini? Atatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema whenever we are weak, there ndio Mungu ana prove his strength. So let us stand up. Maybe we have been sleeping on our job. We have been sleeping in our prayers. Because mnenaji akasema, maybe you are sleeping, that's why magonjwa haiishi. Mlikuwa mnalala, that's why mnaona hata kanisa haiendelei. Mlikuwa mnalala, ndio tunapungukiwa hata kifedha. Unaona? Because the Bible inasema ask and it shall be given. Kumaanisha we are not asking. Let us stand up. God is for us. Na Biblia inasema if God is for us, who will be against us? Nobody. So let us stand up. Alafu tushikane mikono, because the Bible says, yani tukiungana there is strength mahali panapo. Unaona hata neno lake anasema panapo wawili ama watatu, unaona I'm there. Bora tushiriki neno lake. So to stand. Maybe watu wawili ndio wataokoa hii kanisa ama watatu. Let us stand up na Mungu aweze kutenda. Hizo viti hazikununuliwa zikae pale, zilinunuliwa watu wakalie, na ni sisi tu tutaleta hao watu. So tuombe Mungu atutie nguvu na tufanye kazi ya Mungu. Mbarikiwe sana. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Bwana Baba, tumekuja na tumesema ya kwamba unaenda Baba kutuamsha katika usingizi ambao tulikuwa tunalala, Bwana. We have not been praying as we ought, O God, because you say that we have to pray without ceasing. Lord, we have not been meeting, Lord, for those fellowships that you commanded us that we should not stop fellowshipping, O God. Father, strengthen us, King of glory. Guide us, Almighty Father. We cannot do without you, Jehovah. Direct us, King of glory. Whatever we do, Lord, we ask you that you go ahead of us. Father, as we set on to go and evangelize, Lord, it is not us, but you are going to lead us, Jehovah God. Guide us as you guided those children of Israel. And Father, through it all, Father, they came to glorify your holy name. Thank you, Jehovah, because you have done it. Have your way in our life, Jehovah Father. We pray for those who are on the way coming, Lord, that you may hearken their steps, that they may come and we fellowship together, Jehovah. Thank you, Jehovah, for our parents of this house, Jehovah God. Bless them, Heavenly Father. Lord, guard them, King of glory, because the enemy wants, Lord, to devour them so that the sheep may be scattered. But we are not going to scatter, oh God, because our parents are going to stand put because of your holy name, Jehovah God. Father, we thank you and we magnify your holy name. There is none like you, Jehovah. Asante Bwana kwa maana umewalinda. Baba, uzidi kuwainua Bwana, kwa maana ukiwainua nasi tunainuliwa Jehova, ukiwabariki nasi tunabarikiwa Mfalme. Haja ya moyo wao ikajulikane na wewe, ee Bwana. Baba, ukaweze kuwatendea Mfalme mwema. Shauku la moyo wao Bwana unaijua Jehova. Baba, ukawatangulia, wapiganie, wawezeshe Mfalme wa ajabu. Hata waimbaji mikononi mwako, ee Bwana, wanapolitukuza jina lako, ee Bwana. Baba, ukawazidi kuwainua na ukawape Baba ushujaa Baba, nasi tutasema ni asante. Wape wimbo mpya wa kila siku, ee Bwana, nasi tutabarikiwa pamoja nao Mfalme. Asante kwa maana umetenda Bwana. Asante kwa nchi yetu ya Kenya Mfalme. Baba, tunajua unatupenda, tunaamini tukisema ya kwamba ushajibu maombi yetu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu, amen.